Haiba ya jengo hili likikamilika, na tumeoneshwa ile picha, kwa maana ile view litakavyokuwa, kwa kweli litaongeza haiba kubwa ya mji wa Chake Chake, lakini pia litatoa fursa kwa wafanyabiashara wa Chake Chake kuweza kufanya biashara katika mazingira mazuri. Leo vijana wetu wako hapa, wengi hawa wanafanya kazi kwenye biashara zao ndogo ndogo hapa. Wangependa hawa wapate nafasi kwenye maeneo salama waweze kufanya kazi kwa unadhifu, lakini bila ya matatizo. Niwahakikishie wananchi wa Chake Chake, tutaendelea kulisimamia hili. Kazi hii inaendelea siku hadi siku, na shirika la nyumba sasa tumewapa majukumu makubwa zaidi, lakini pia tumewapa uwezo wa kuweza kufanya mambo makubwa zaidi. Na mimi nikuhakikishie wanaendelea vizuri na kazi hii itakwenda vizuri, na Chake Chake itakuwa ni sehemu itakayofaidika na uimarishaji wa miji kupitia shirika letu la nyumba la Zanzibar. Mheshimiwa Naibu Waziri, nataka nikuahidi na niwaahidi wananchi, ombi hili tunalichukua na mimi naenda kulifanyia kazi mwenyewe, na tutakwenda kuzungumza nao shirika la bima. Kama wana mpango wa kujenga, waje na mpango wa kujenga kipindi hichi. Kama hawana mpango wa kujenga, waachie hichi kiwanja watu wanaotaka kujenga wengine wajenge, na si wengine, ni shirika la nyumba. Kwa hiyo hili nimelipokea na mimi nikuhakikishie nitafanya ufuatiliaji wa jambo hili, na baadaye si muda mrefu sana tutakupeni utaratibu ukoje, na hakuna namna, shirika la bima ni shirika la serikali, tutazungumza nao na tutaelewana. Sisi hatutaki hadithi, unaweza kujenga njoo ujenge, na tunataka tuone jengo limesimama. Hatutaki maneno. Kama watakuwa na maneno watayaweka maeneo mengine, sio kwetu sisi. Kwa hiyo niwahakikishie tunaenda kulifanyia kazi, ili ikiwezekana kama wao watashindwa, basi tukubaliane wenzetu wanaoweza, kazi hii ifanyike na mambo mengine yaendelee. Kuhusu vijana wetu ambao wako hapa mjini wanafanya biashara ndogo ndogo, nilitaka niseme na mwenzangu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema, Mheshimiwa Rais ametuelekeza tutafute maeneo kuwajengea vijana wafanye biashara zao. Juzi nilipita kwenye maeneo mawili mkoa wa Kaskazini, kwenye vile masoko, kwa maana vituo vya ujasiriamali, tukakuta kuna changamoto kidogo, lakini tumeshatoa maelekezo, naamini tutaweza kuzifanyia kazi. Sasa vijana, najua eneo la Michakaeni, mimi napita pale nikiangalia naona watu wachache sana, tena naona RC watu wawili tu wamekuja pale nje. Kule chini nikiangalia sioni mtu wala sioni shughuli yoyote inafaa. Sasa sina hakika kwa nini vijana wameondoka kule. Inawezekana pengine mzunguko ule wa watu kibiashara ni mdogo. Sasa hili nimekuwa na discussion tokea jana na wenzetu wa mkoa, tukae tuangalie tuone tunafanyaje ili vijana hawa watafutiwe eneo waweze kufanya biashara zao kwa salama na wapate riziki zao za halali. Tusingependa hata kidogo, lazima niseme kweli, tusingependa na hatutapenda kwamba sasa hivi turejeshe biashara zile za kutandika chini. Hilo jambo hatutaweza. Rais wetu hili jambo halipendi na sisi wenyewe hatulipendi, kwa sababu ile heshima na hadhi ya biashara inaondoka. Mazingira yanakuwa si mazuri sana, lakini kwa sababu ya ukosefu. Lakini nadhani tuende tukalitizame vizuri zaidi, tuone vijana hawa mitaji yao kwanza tuilinde isipotee. Hicho ndo kitu muhimu sana, maana ukimpeleka mtu pahala ambapo hapana biashara, manake huo mtaji utakufa. Kama ana mtaji wa 500,000 anakwenda hauzi, akirudi anataka kula, baada ya mwezi huo mtaji haupo. Na sisi lengo letu ni kulinda mitaji ya wafanyabiashara na vijana wetu wadogo. Vijana hawa ndio tunataka wakue, baadaye wawe wafanyabiashara, hasa baadaye wawe wafanyabiashara wakubwa.
Kwa hiyo serikali yenu tutakwenda kulitazama jambo hili na tuone njia gani pale tunaweza tukafanya, ama pengine tutakaa na viongozi wenu, kama watakuwa na rai yoyote tutawasikiliza, halafu tutashauriana tuone tunaliamua vipi. Na kuombeni vijana muwe watulivu, lakini tusikilize maelekezo ya viongozi wetu katika ngazi zetu, ngazi ya manispaa, ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa, ili jambo hili liende vizuri zaidi. Sisi furaha yetu kama viongozi na Mheshimiwa Rais furaha yake, nyinyi muweze kufanya biashara tena vizuri. Tuko tayari kutoa ushirikiano ikiwemo